Wewe mshamba wewe. Sina mambo mengi sana hapa. Toa ulichoko nacho kwanza hapa.
Hamna kitu.
Hiki nini?
Simu.
Alete simu hiyo. Kwenye mkoba kuna nini huko?
Hamna kitu.
Hakuna kitu?
Ndio.
Hebu lete kwanza mshamba wewe. Simu na pesa au mnasema hamna kitu? Wewe fala nini? Kwanza potea kwanza, potea kwanza mshamba wewe.
Jamani mwizi! Mwizi! Jamani mwizi!
Mwizi?
Mwizi jamani mwizi! Mwizi jamani mwizi jamani!
Peleke wapi?
Uko hapa.
Yaani mtoto huyo kama ningekuwa na mtu mwingine kama boss ninomjua, tayari nimeshamuuza. Gharama kubwa sana naonipa. Gharama nilotumia mpaka sasa hivi ni gharama kubwa. Shakuwa sasa hivi nategemea yeye, sasa hivi ananipigia mambo yasiyoeleweka. Huyo mtoto ananizingua sana katika maisha yangu.
Unatakiwa uwe makini, ili eneo umeumia, kwa hiyo natakiwa uwe makini, natakiwa eneo hili lisifike maji, sawa? Na kuna vidonge nitakupatia, unatakiwa uende ukavitumia hivi vidonge kwa usahihi, sawa? Pole sana kijana, pole sana. Dawa za kijana wetu ni hizi hapa.
Ndio.
Ataenda kutumia hizo dawa, atumie kwa usahihi na kwa wakati.
Ndio.
Pia kuhusiana na kijana wetu inatakiwa kufanya uangalizi kutokana na kidonda alichokuwa nacho, lakini pia kuhusiana na vijana wetu namna walivyo, inatakiwa kuwa na umakini nao.
Ndio.
Umakini nao, lakini pia usitengeneze mazingira ya kuwasusa sio nini, kikubwa ni kuwasimamia, kuwapa mwongozo ulio sahihi.
Haina shida. Gharama.
Gharama itakuwa ni 7,000.
Sasa kwa nimeshtushwa tu natokea shamba.
Ndio.
Nitakutanguliza hivi nitakuja kumalizia.
Haya, sawa.
Yeah.
Ya shida.
Yeah, poa.
Poleni sana.
Haina shida.
Poleni sana.
Nashukuru kwa msaada wako.
Haya, sawa.
Endelee kushirikiana.
Haya, sawa.
Mwanangu, unajua pale mimi nimemwogopa dokta tu yule. Nilikuwa na maneno ya kukuelekeza mengi sana. Unachafua jina langu kijijini hapa mwanangu Mbombo. Yaani una matukio makubwa. Mimi nishakushindwa sasa hivi. Unachokitaka nitakupa. Shida yako sio uende town. Nitachukua nauli nitakupa. Ila huko town unakoenda ndugu yangu au mwanangu, kuna mambo mengi. Ila nitachukua nauli nitakupa, nimeshindwa.
Usinishike panoma bana.
Hii nauli mwanangu nakupa. Katafute maisha. Na kitoa kinyongo changu chote nilichokuwa nacho. Nenda katafute maisha mwanangu.